Asanti sana, habari zenu? Niko poa, sina shida. Kwanza nashukuru sana kwa kuja katika kikao cha leo, na sana sana nashukuru serikali ya Kenya Kwanza kupitia naibu wa rais ambaye atakuja, Bwana Rigathi, kwa sababu hii nafasi hatujaipata tena. Na nataka kusema tunashukuru sana kwa sababu tangu uongozi wa Laikipia uingie miaka 5 hakuna kiongozi ameshawaita watu kama hawa. Kwa hivyo napongeza sana our incoming governor Bwana Irungu kwa sababu ni mtu wa watu mashinani. Na Irungu ni mtu wa kusikiliza watu, hata ukiwa huna pesa anakusikiliza, hata ukiwa katika hali gani. Na hiyo ndio serikali ya Kenya Kwanza. Challenge ambayo tuko nao katika sekta ya jua kali ni ya kwamba ukienda pale jua kali, tumeongea na chairman wetu Bwana Kariuki pale, na challenge ambayo iko pale ya kwanza ni shade, open shade. Wale watu wako na shida sana, naibu wa rais. Wakati wanaunda zile miundo zao za jua kali wanapata shida sana, na tunataka hiyo shade iwe equipped all over kwa kaunti mzima, iwekwe stima, iwekwe vile vitu ambazo zinastahili. Upande mwingine ni upande wa production. Tulishangaa sana wakati tumekuwa pale jua kali, Your Excellency, kwa sababu governor, the sitting governor, wakati aliingia baada ainue watu wa jua kali, alianza kuleta product yake ya BJ50. Na hiyo BJ50 hakuna mtu ilisaidia katika jua kali pale. Wakati tulifuata tukaona ya kwamba hata madirector walikuwa watu kutoka county government. Kwa hivyo sasa ndiposa tunaambia our incoming governor, tafadhali, na nimesikia bwana naibu wa rais akisema kwa kila jambo ambalo litafanyika waasha wale watu ambao wanahusika pale mahali pale. Hiyo BJ50 ilitumia pesa mingi ya umma, lakini hatukujua hiyo pesa ilienda kwa njia gani. Nikikujia kwa mambo ya CHV, watu wetu wa jua kali wengine wameajiriwa wameenda kwa CHV, that is Community Health Volunteer. Na lile jambo la kushangaza, naibu wa rais, ni ya kwamba hao watu ndio wamesaidia department ya health kuchukua ile data, lakini tangu walipoanza hii kazi county government haijawapatia chochote. Na juzi wamekuwa wakiwaambia ya kwamba you are frontier, you are frontier, na tukifuata sana zile pesa ziko. Kwa hivyo tulikuwa tunauliza serikali ya Kenya Kwanza, can you confirm these guys ukiingia katika uongozi wa Kenya Kwanza? Ya mwisho nikimalizia, changamoto ambalo linatukumba sana ni taxation. Watu wetu wa biashara za jua kali wamekuwa wakihama neighboring county ya Nyandarua kufanya biashara because katika Laikipia ukianzisha biashara hiyo, kodi yote ambayo utaitishwa na hii county government of Laikipia, hakuna mtu ataweza jisimamisha. Kwa hiyo na sijui ni kwa nini tunasemekana kwa nchi yetu ya kwamba Laikipia County imeongoza kwa kuchukua taxes, lakini kwa wafanyabiashara wa Laikipia wamekuwa maskini. Ukienda hospitali yetu ya referral hapa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hakuna dawa. Ukienda kwa moshari zetu ziko katika hali mbaya. Kwa hivyo ninaomba serikali ambayo itaingia, na ninaona Bwana Joshua Irungu, our incoming governor, tafadhali rudisha mambo mahali uliacha, maana Laikipia imeharibika. Hata wakati watu wanaajiriwa, watu wanaletwa kutoka kaunti zingine. Asanteni sana.
Asante sana, wacha tupatie mzee wa mitumba.
Thank you very much. Kwa majina naitwa Peter Maina, nasimamia ile sekta mnasikia inauza nguo za maiti. Ila nitaguzia, nitaenda haraka haraka sababu ya time. Ni mtumba ikuwe recognized na serikali ambayo inaingia ya Kenya Kwanza. Hiyo ingine ni uplifting mitumba people. Ya tatu ni high taxation of mitumba. Hiyo ni kama tunamalizwa polepole juu imewekwa bei ya kali ya taxation ili tuondokee biashara hiyo. Deputy President, tuangaliliwe. Ya tatu na ya mwisho, mimi sitakula masaa mingi, ni mambo ya environment kwenye tunafanyia biashara. Nakumbuka gavana wetu Joshua Irungu, incoming Joshua Irungu, akiniita kwa ofisi akiniambia tutajenga shamba lile la mtumba.
Alikuwa ametenga milioni 50 ile tuweze kuweka environment mzuri. Walikuja watu walikuja wakakuta our governor, wakamwambia lile shamba ni lao. Nakumbuka Joshua Irungu akiwaambia wale watu hawataondoka pale mpaka mnionyeshe pahali pa kuwapeleka. Mimi nilitoka hapo nikisaidiwa na Joshua Irungu nikaenda kotini. Nikazungushwa, nikazungushwa pia nikarudi kwa Joshua Irungu. Akanisaidia nikaenda kwa anti corruption. Wakati nilifika huko Joshua Irungu, hawa watu ni shamba wanarudisha. Juu wameshtaki wale watu walikuwa wamegrab lile shamba. Na kila mtu anaona hapa lile shamba lilikuwa linajengwa. Tukabomoa, tukawekwa ndani, nikastakiwa na damages ya milioni 7. Joshua Irungu akasimama na sisi. So nasema Joshua Irungu ukirudi juu mimi najua tunakuweka hapo, mkisaidiana na serikali ya Rigathi Gachagua, tujengewe lile soko ili libebe watu wote wa Nyahururu, na ninajua tutatoshea huko. Asanteni.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Namba 9 mgongoni, lakini alikiambia siku nyingine alikuwa anacheza namba 11.
Shukran.
Sasa mnasikia juu ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wakati alikuwa St. Mary.